بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. فيا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك العظمى لنا مددا ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا وللرجاء ثواب أنت تعلمه فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taban yalozungumzwa hapa kuanzia Sheikh Uthman na ndugu yetu hapa ni mingi na ni mazito, na kila moja linazaa matawi yake. Allah subhanahu wa ta'ala ibarik fihim inshallah. Mwenyezi Mungu anasema ununazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha katika Qur'an yale ambayo kwamba ni shifaa, ni ponyo na ni rehma kwa waumini. Katika baadhi ya mida kuna baadhi ya watu huwa wanajiuliza juu ya kufaa kumsomea asiyekuwa Muislamu Qur'ani. Je, inafaa? Na wanashindwa kuelewa hii ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Jawabu ni kwamba kumsomea Qur'ani asiyekuwa Muislamu inafaa ruqya na anapona, kwa sababu wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, na tunateremsha katika Qur'an yale ambayo kwamba ni ponyo. Hii shifa hapa kama tulivyoambiwa, shifa ya Qur'an nagawanyika vigawanyiko vile, kuna ashifau ruhi almanawi na kuna ashifau alhissi. Alhissi ndi hii shifa inaonekana, mtu ana mashaitani anaondoka, mtu ana shida zinaondoka. Ashifau almanawi hii ndio khas kwa waumini, wa rahmatun lilmu'minin, ya rahma ni kwa waumini peke yake. Unajua katika lugha tunaambiwa kwamba al-atfu la yaqtadhi al-mughayara, na si qaida mutarida. Atfu mara nyingine inafidisha mughayara na mara nyingine haifidishi mughayara. Mughayara maana yake ni kuto kufanana ibara mbili, yaani kwamba hiki kitu kilicho nyuma mara nyingine kinaweza kikawa ndo hicho hicho kilichoatifiwa mbele, lakini mara nyingine atfi inafidisha mughayara kwamba hiki ni kitu kingine na hiki ni kitu kingine. Kwa hivyo rahma ni kwa waumini peke yake. Ashifau almanawi kama watu kuamini, watu kupanda imani zao, watu kuwa na khushui, watu kuwa na unyenyekevu, na haya ni waumini peke yake. Lakini kinyume na hapa istishfa, mtu ana mashaitani, mtu ana nini, anaweza kusomewa na anapona. Au mara nyingine mtu unakuta nyumba yake ina shida, majini wanasumbua, wachawi wanasumbua, basi raqi unaenda unasoma Qur'ani, na baada ya hapo mtu ghairu muslim, inaweza ni wale ambao kwamba Wakristo wale ambao kwamba wenye imani kali kabisa, wale sio wanaitwa nini, wakienda kanisani wanalia wale walokole, lakini iwaja unaenda unamsomea Qur'ani nyumbani kwake, na Qur'ani inafanya nini? Inamsaidia. Na ala fikra, kwa faida, Suratul Baqara wanaeleza ulamani katika suwara ambazo kwamba ni mujarrab sana kwa ajili ya kuhifadhi majumba ambayo kwamba ina shida shida, mtu unakaa usiku mara unasikia kama watu wanatembea juu ya bati, kama michanga inaanguka kwenye bati na vitu kama hivyo. Soma Suratul Baqara. Lakini yule mwenye kitabu Minatur Rahman ameeleza njia nzuri sana ya kuhifadhi nyumba kupitia Ayatul Kursi. Njia nzuri sana mujarrab, imetumika pahali pingi. Unahifadhi nyumba hiyo, yani hata kama nyumba hiyo haiketiki. Unajua kuna watu wanahama nyumba kwa sababu hiyo, nyumba haikaliki. Mtu anahama nyumbani kwake amejenga, alafu anaenda kupanga. Ukimuuliza anakuambia nyumba haikaliki. Hakuna nyumba isiyokalika, kila nyumba inafanya nini? Kila nyumba inakalika. Wako watu wengi sana ambao kwamba wanahama nyumba. Usihame nyumba, sasa utahama nyumba ngapi? Na hawa wanakuona tu kila sehemu unapoenda. Utakuwa unahama kila siku. Kwa hivyo njoo kwa wataalamu, watakuja watafungua nyumba yako na utaketi kwa amani. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم شقيا ولا محروما ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad، الحمد لله رب.